Nimekusanya wanawake, lengo kubwa ni tukutane akina mama wote, wajasiriamali, wapambanaji wa kila aina, wafanyakazi wa ofisi mbalimbali, ili tuweze kufahamiana, kubadilishana mawazo na kupata elimu kidogo ya malezi ya watoto wetu, lakini kikubwa kuinuana kiuchumi, kupata network mbalimbali ili tuweze kupiga hatua na tujifunze kwa waliotutangulia.
Labda ni kundi gani ambalo umelilenga zaidi upande wa wanawake? Ni wale wanawake ambao hali ya chini au hali ya juu, au ni wanawake wapi ambao hasa linalengwa kundi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kundi ninalolilenga ni wanawake wote, lakini katika hilo kundi la wanawake kuna wamama ambao bado wanajitafuta. Katika kujitafuta, wakikutana na wamama ambao wameshajitafuta wakajipata, wanaweza kunyanyuka kwa namna moja au nyingine.
Labda Mama Chota, ni kitu gani ambacho kilichokusukuma ukawaza wazo hilo ambalo umeliunda wazo lakini hatimaye limekuwa ni la kweli?
Nashukuru. Kitu kilichonisukuma ni kwa sababu tu na mimi ni mwanamke, lakini hata mimi nikirudi nyuma nikaangalia nilikotokea, naona kwamba akina mama wengi wanaweza kutoka wakajitafuta wakasaidia familia zao hata bila kuwezeshwa. Lakini kuna wengine bado wana ugumu, wanaona kama vile sio rahisi, lakini kumbe ni rahisi. Kwa hiyo kupitia hiyo mimi inanisukuma kila mama ninayemuona naona kwamba anaweza, haijalishi yuko kwenye position gani.
Labda tutegemee wanawake kushiriki katika hilo tamasha au hilo kundi ambalo linatarajia kuonekana kwenye ukumbi ni zaidi ya wanawake wangapi?
Ni kuanzia 100 na kuendelea.
Bila shaka kundi hilo kuna mgeni rasmi ambaye tunamtegemea ni nani?
Mgeni wetu rasmi tunamtegemea Mheshimiwa Bona Karua ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Segerea.
Mama Chota, labda pamoja na kuwakusanya wajasiriamali wengi, labda mwenyewe mjasiriamali, labda una shughuli gani, ni shughuli zipi ambazo unazifanya ukiwa kama mjasiriamali?
Ndiyo. Nashukuru. Mimi ni mjasiriamali ambaye nafanya shughuli ya chakula kwenye sherehe mbalimbali, shughuli mbalimbali, misiba na kadhalika. Lakini pia nakodisha maturubai na kupamba kwenye shughuli mbalimbali. Ndio kazi yangu kubwa.
Labda una wito gani sasa? Kuna baadhi ya wanawake tumeona wakishiriki kukopa kwenye kausha damu, na pia kuna baadhi ya wanawake huwa mikopo huwa wanatumia vibaya. Kuna baadhi ya wanawake wengine baada ya kutumia kwenye ujasiriamali, kwenye biashara, huwa wanaenda kununua kwenye vijora na kutunzana. Labda ukiwa kama mkurugenzi wa Mama Chota, una ujumbe gani kwa wanawake?
Ujumbe wangu kwa wanawake kwa huu mwezi wetu wa wanawake ni wanawake kwanza tupambane. Na tukishapata pa kupambania, tuna vikundi tunaweza kukopa tukapata mitaji. Lakini ukiwa kwenye kikundi ukakopa, jitahidi ile hela uliyoikopa kweli unaenda kufanyia kazi, na mwisho wa siku uwe na nidhamu ya kurudisha ili siku nyingine uweze kukopa kuboresha mtaji wako.
Labda kutokana na hali halisi ya wanawake, tumeona baadhi ya wanawake wakiwategemea wanaume, hasa kuwategemea wanaume katika shughuli mbalimbali, lakini tumeona wanawake wa sasa wanaume hawategemei sana. Labda hili unatoa elimu gani kwa wanawake?
Ndiyo, ni kweli wanawategemea wanawake, wanaume, ila ninachoomba kwa wanawake wenzangu, tujitahidi kumtegemea mwanaume sio vibaya, lakini hata sisi tujitahidi kusaidia familia zetu. Huwezi kujua ya kesho na kesho kutwa. Kwa mnapopambana kusaidiana, hata likitokea la kujitokeza, basi wewe unaweza kusimama kama wewe ukawasomesha watoto wako, ukalisha familia yako na maisha yakaendelea.
Labda Mama Chota, ni changamoto zipi ambazo unazipata kwenye ujasiriamali ambapo umesema ni una muda mrefu sana?
Mwandishi wa habari, changamoto ni nyingi mno, ni nyingi mno. Kwenye kufanikiwa changamoto hazikosi. Kwa hiyo ni kujitahidi tu kuendana nazo, na tunajua kwamba changamoto ndo mwanzo wa mafanikio. Kwa hiyo unapopata changamoto usitetereke. Mimi toka nimeanza hii kazi ninapata changamoto nyingi, mara naibiwa, mara unapigwa vita tena na wanawake wenzio au majirani au ndugu zako wa karibu, lakini unajitahidi sana kukwepa changamoto ili uweze kufikia mafanikio.
Mama, bila shaka mwanamke namba moja Tanzania, unamfahamu ni Mama Samia. Labda unaweza kumwelezea vipi Mama Samia katika kupambana dhidi ya wanawake na kumuunga mkono? Unazungumzaje, unampa ujumbe gani?
Ujumbe kwa mama yetu ndugu Samia, ndugu rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa tunampongeza na ninamshukuru, tunamwombea kwa Mungu kwa sababu kupitia yeye kuwa rais ametubeba sisi wanawake na nguvu zote amezielekeza kwa sisi wanawake. Hivyo na sisi akina mama tujitahidi kumuunga mkono, tusimwangushe ili tuweze kufikia lengo.
Ukionana na Mheshimiwa Mama Samia, neno gani ambalo unataka kutamani kumnong'oneza au kumwambia Mama Samia?
Nashukuru sana. Kwanza nitafurahi, lakini pia neno ambalo ninaloweza nitampa pongezi kwa kuwa tayari kuongoza nchi yetu kama mwanamke, maana tulikuwa tunajua kwamba mwanamke hawezi, lakini hakika ameweza na tunampongeza.
Bila shaka mgeni rasmi atakuwa ni mwanamke, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Bona. Labda ni kitu gani ambacho wewe unatamani Mheshimiwa Bona awafanyie wanawake wa jimbo la Segerea na kwingineko?
Ndugu mwandishi wa habari, kitu ambacho tunategemea kwa Mheshimiwa Bona, kwanza tunampongeza kwa kuwa kiongozi jasiri wa jimbo letu, lakini kitu ambacho anaweza kuwafanyia wanawake kwa wepesi kama inawezekana, basi wapate ile mikopo yenye masharti nafuu, waache kukimbilia kwenye kausha damu, waipate. Lakini pia sisi hata hao wanawake kama tutapata hiyo mikopo, basi tujitahidi kuwa waaminifu, turudishe ili tusimwangushe mbunge wetu.